Taarifa habari kutoka hapa Channel 10. Tungali bado katika habari za kitaifa. Uko nami Ezekiel Mambopo. Mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga amesitisha kwa miezi 3 uchimbaji wa mchanga, mawe na kokoto katika eneo la Milonji wilayani humo kwa kipindi cha miezi 3 ili kuwezesha kuandaliwa kwa taratibu mbalimbali za uchimbaji endelevu. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio.
Mkuu huyo wa wilaya ametangaza hatua hiyo mara baada ya kutembelea eneo hilo ambalo baadhi ya wachimbaji wamepoteza maisha kwa nyakati tofauti kutokana na kufukiwa kwenye machimbo hayo yaliyopo Mitwero, kata ya Rasbura, katika manispaa ya Lindi, pamoja na uharibifu wa mazingira unaochangiwa na shughuli hizo. Akiongea na wachimbaji katika eneo hilo baada ya kupokea taarifa za idara ya mazingira iliyobainisha kuwepo na vifo na ulemavu kwa wachimbaji vinavyotokana na kuchimba mchanga wa kuchokonoa, Ndemanga alilazimika kutoa agizo la kuzuia uchimbaji huo.
Kama nilivyosema, tunayafunga. Manispaa, endeleeni kuainisha maeneo ambayo yana machimbo, yana madini ya ujenzi. Wakati huo huo, endeleeni kutambua vikundi kwa majina, lakini na nyinyi pia mjiorganize kwenye vikundi ili muweze kusajiliwa, ili ikiwezekana tuwasaidie mupate leseni za wachimbaji wadogo.
Awali afisa afya na mazingira halmashauri ya manispaa Juvenalis Mauna alimwomba mkuu wa wilaya kufunga machimbo hayo huku akiainisha maeneo mengine yaliyopangwa kwa uchimbaji.
Ni vyema machimbo haya yakafungwa ili mikakati ya kuboresha utaratibu madhubuti ya kusimamia uchimbaji, utozaji wa tozo unaoendana na gharama za uwekezaji katika eneo hili uweze kufanyika.
Wamefariki watatu. Wa kwanza alikuwa Mudi Nkupete, wa pili kidogo jina limenitoka, huyo wa tatu Musa maarufu tunamuita Pilu.
Yana athari kubwa kwa sababu ukiangalia mazingira yaliyopo ni hatarishi zaidi, kwa sababu unajua mchanga lazima uchimbe kwa mazingira ya salama. Sasa kibinadamu ni lazima yawe ni hatari zaidi kwa maisha ya wengine.
Hivi karibuni baada ya kubaini mwenendo wa uchimbaji katika eneo hilo usiozingatia taratibu na sheria, na kamati ya fedha na uongozi wa manispaa ya Lindi ilitembelea eneo hilo na kumwagiza mkurugenzi wake kusitisha uchimbaji toka Julai 19 mwaka huu. Fauzia Yusuf, Channel 10.
Shule ya sekondari ya Jitegemee JKT jijini Dar es Salaam imekabidhi mifuko 30 ya saruji kwa kamati ya kampeni ya ujenzi wa ofisi za walimu jijini humo, lengo likiwa ni kuunga mkono kampeni hiyo ambayo inaratibiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.
Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo, makamu mwenyekiti wa kampeni ya ujenzi wa ofisi za walimu ACP Solomon Urio amesema lengo la kampeni hiyo ni kuweka mazingira rafiki kwa walimu ya kufanya kazi zao. Aidha, amewaomba wadau wengine kujitokeza kusaidia kampeni hiyo kwa kutoa msaada wa hali na mali, ikiwemo vifaa kama mchanga, saruji, mafuta ya diesel kwa ajili ya magari kusombea mchanga na vinginevyo vinavyohitajika katika kutekeleza ujenzi huo kwa ufanisi.
Unavyoona wenyewe, tumeshaandaa eneo la kuweka matofali, tumeshaandaa mchanga na sasa hivi tunapokea vifaa mbalimbali, na hapa pembeni mwetu zipo mashine za kufyatua matofali hayo ambazo tayari zimeshawekwa. Kwa hiyo kimsingi kazi imeanza vizuri sana.
Kwa mkoa katika kuondoa hii changamoto ya uhaba wa ofisi za walimu, walimu wengi wanafanyia kazi nje ya ofisi kwenye miti. Basi tuone ni changamoto katika kutoa elimu kwa ujumla kwa mkoa wa Dar es Salaam. Tuwape hamasa walimu kwa kuwaondolea hii changamoto kubwa au kero kubwa inayowakabili ili tuweze kufanikisha zoezi kubwa la ujifunzaji na uelimishaji wa watoto wetu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Ujenzi wa awamu ya kwanza wa ofisi za walimu utahusisha wilaya tano za mkoa huo, ambapo katika kila wilaya ya ofisi sita zitajengwa. Kutoka katika eneo la Ukonga jijini Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Na Tanzania inaweza kufikia uchumi wa kati wa viwanda kama itawekeza kikamilifu katika kuandaa wataalamu wazalendo katika fani mbalimbali, hususan zile za sayansi watakaokuwa na uchungu katika kusimamia rasilimali za taifa, tofauti na ilivyo sasa ambapo idadi ya wataalamu wenye uzalendo haitoshi.
Kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya kiuchumi ni kwamba msingi wa taifa lolote kuwa na wataalamu wake katika fani ya sayansi ni kuwekeza katika masomo ya sayansi kwa vijana wangali wadogo Ambapo wilayani Karatu kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka 2017 Amur Hamad Amur anafungua jengo la maabara tatu za kemia, elimu ya viumbe na fizikia ambazo yeye mwenyewe ameshuhudia tayari zikifanya kazi.
Maabara hizi tunatoa wataalamu chemist, wataalamu ambao wanatumika viwandani kukagua ama kuwezesha mixture fulani. Kule kwenye maabara ya physics tunapata mainjinia, machine operators wanakwenda kuoperate mashine, wanakwenda kufanya vitu vinginevyo katika viwanda mbalimbali.
Mkuu wa wilaya ya Karatu Teresia Mahonga amepokea Mwenge wa Uhuru ukitokea wilayani Monduli na kuukimbiza wilayani humo, ambapo kama ilivyo ada umefungua, kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo.
Mwenge wa Uhuru wilaya ya Karatu utazindua miradi miwili, utafungua miradi miwili. Jumla ya gharama ya miradi yote hiyo ni shilingi bilioni 292,160,236.
Aidha, katika kuunga mkono agizo la Rais Magufuli la wafanyabiashara kulipa kodi, wakiwemo wamiliki wa vituo vya mafuta kufunga mashine za risiti za TRA, kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka huu anafungua kituo cha mafuta cha Bampras Rhotia ambacho kinatekeleza agizo hilo.
Kwa kweli nahakikishia wanakijiji wa Rhotia hawatakosa mafuta hapa. Tutatoa huduma hapa masaa 24 na mafuta yote yatapatikana kwa bei elekezi ya serikali, na tutashirikiana nao. Tuna mashine za EFPP ambayo tunafunga kila kitu, tunapouza risiti inatoka kama mnavyoona.
Jamila Omar, Channel 10, Karatu, Arusha.
Na zoezi la upimaji afya katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam limeingia siku ya pili, ambapo zaidi ya wananchi 1000 wamejiandikisha, huku magonjwa ya saratani ya shingo ya uzazi kwa kina mama, tezi dume kwa wanaume na magonjwa ya moyo yakionekana kuwa yameshika kasi kwa wale wote waliopatiwa vipimo.
Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Grace Magembe akizungumza na Channel 10 amesema kumekuwa na ongezeko la watu ambao hawakutarajia, lakini wameendelea kutoa namba na kuwapangia siku ili wapate vipimo wanavyohitaji.
Lakini katika huduma ambazo tumezitoa zote kwa takwimu tu za haraka haraka kwa siku ya jana, tukifika mwisho wa zoezi tutatoa takwimu sahihi zaidi. Lakini kwa jana tu matatizo ambayo yalichukua nafasi kubwa, kwanza kwa kuna mambo ya tatizo la shinikizo la damu na sukari, tulipata watu wengi sana wenye matatizo hayo. Lakini pia kama mnavyofahamu magonjwa hayo pia yanaathiri moyo. Kwa hiyo tulipata pia watu ambao wana matatizo ya moyo.
Baadhi ya madaktari wanaotoa huduma ya vipimo na ushauri katika viwanja hivyo wamesema wameendelea kupokea wananchi, ambapo pia baadhi ya wananchi wameamua kujitolea damu kupitia mpango wa damu salama.
Trend ya wagonjwa kwa kweli ni kubwa, wagonjwa wanakuja kwa wingi, wamepata mwitikio mzuri. Kwa hiyo ndio hivi tulivyo hapa tunawahudumia.
Labda kwa upande wako ni kitu gani ambacho mnahudumia?
Hapa tunahusika sana na meno, kinywa na meno. Kwa hiyo kwa wagonjwa wote ambao wenye matatizo ya kinywa na meno tunawakaribisha waje hapa kwa ajili ya check up, na kama kuna matatizo tunawapa referral, wanaenda kutibiwa katika halmashauri zetu.
Tumeweka tenti za kila aina, kuna watu wa kisukari, kuna watu wa miwani, kuna watu wa macho, kuna watu wa saratani. Karibia kila kitengo tupo, hadi vitengo vya moyo vipo. Lakini ukuta kuna mgonjwa mwingine anakuja, mfano anapita, anakuambia bana, mimi nimekuja hapa naenda kwa ajili ya matatizo ya macho. Akijua kwamba kuuliza na hapa tuko kwenye meno, meno vipi? Anambia meno sina matatizo ya meno. Lakini akija tukisema tumwangalie, tunakuta na matatizo mengi tu. Kwa unakuta wengi hawajijui kama na matatizo ya kinywa na meno, lakini wakati huo matatizo wanayo.
Wakati huo huo, jumuiya ya Shia Ithna Ashara jijini Dar es Salaam imesema itajitolea kuwafanyia upasuaji wananchi 500 kuanzia kesho baada ya kugundulika na mtoto wa jicho katika zoezi hilo la upimaji wa afya linaloendelea.
Tumejitolea kuwapasua, kuwapima na kuwapasua macho, kuondoa ile wanaita mtoto kwenye jicho. Hivyo kwanza tuwa operate wananchi 100 ambayo watakutwa na hiyo. Lakini nimeongea na wenzangu wengine wamejichangia, kwa hiyo tutawafanyia upasuaji watu 500 kwenye siku hizi ambayo tutakuwa tuko hapa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Ni hayo tu kwa upande wa habari za kitaifa. Muda mfupi nitarejea hapa na habari za Afrika. Usiondoke kando ya televisheni yako.